Bwana Harmonize amechukizwa sana sana na Maimartha kuweza kueleza ukweli kwamba wao pamoja na Kajala wameweza kuachana. Imekuwa ni kauli mbaya zaidi kwa Harmonize, na pia Harmonize ameona kama vile Maimartha anamzigua na anamharibia brand yake ambayo ipo kwa sasa. So amechafuka kwelikweli, na hii imekuja mara baada ya Harmonize kuweza kupostiwa kwamba yeye anaingia kwenye penzi jipya na Sanchoka anarudi kwa ex wake. Sasa imekaje hapa katikati? Harmonize amezungumza nini kuhusiana na Maimartha? Maimartha tujue kwamba ametoka kwenye kipigo juzi kati tu, sababu zake hizo hizo umbea. Sasa hivi itakuwaje tena? Nikwambia karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa basi ujiachelewe mtu wangu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kitakachomponza Maimartha ni kuzungumza vitu vya watu wenye pesa, lakini kamwe anamuita Harmonize ni bosi. Lakini kwa hapa ambapo ameweza kucheza inaonekana kabisa kacheza vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa, kwa sababu issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi na deal ambalo liko sasa hivi inaonekana kabisa moja kwa moja Harmonize ameweza kuchukia. Tunajua kwamba Harmonize bana amepostiwa na Maimartha. Maimartha ameweza kueleza kila kitu na kusema kwamba Harmonize yupo katika hali mbaya sana tena sana. Kwa sababu gani yupo katika hali mbaya? Kwa sababu penzi lake la mwanzo yeye pamoja na Harmonize, yeye Harmonize pamoja na Kajala limeweza kuvunjika, na Maimartha aliweza kuelezea kwa ndani zaidi na kisha akazungumza akasema kwamba Sanchoka ndo anaenda kuchukua nafasi ya Kajala. Sasa Harmonize ameweza kureact sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukizungumza Maimartha, na baada ya hapo akasema kwamba hiki ambacho amekifanya Maimartha amezingua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sio kitu kizuri kuja kuzungumza mambo kama haya hapa, japo ameweza kuzungumza lakini hajapenda kabisa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba imekuwaje hadi Harmonize akachukia kwa hiki ambacho kipo sasa. Baada ya Harmonize, tunajua kwamba Harmonize ameshirikishwa kwa ngoma yake na Ali Kiba, Utanionea, ambayo inafanya vizuri by the way, inakaribia stream milioni 1 ndani ya siku moja na masaa kadhaa. Sasa Maimartha aliweza kuiposti ile video mara ya kwanza kabisa, aliweza kuposti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, aliweza kuposti kuhusiana na kile ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuachana na Harmonize pamoja na Sanchoka ndio wataweza kurudiana. Sasa watu wakawa na maswali mengi sana, najiuliza hii issue imekaje hapa? Baada ya hapo Maimartha bana akaja kuposti ile teaser ambayo alikuwa anaifanya Harmonize kwenye goma lake ambalo kwenye goma ambalo la Alikiba, lakini Harmonize ameweza kushirikishwa. Sasa Harmonize akaja kuonekana amereact, kumbe ile voice ya kwanza ama ile interview ambayo aliweza kuifanya Maimartha alisikia A to Z. Sasa kwenye interview ya pili ndo akaja kureact moja kwa moja na kuzungumza na kusema kwamba hiki ambacho umekuja kukifanya Maimartha sijakipenda hata kidogo. Hapo aliweza kuandika kupitia comment section baada ya kupostiwa kwenye hiyo teaser yake ambayo aliweza kuifanya, na hapo alisema kwamba kwa kuwa tayari umeshaniumiza ndo sasa hivi unaonekana moja kwa moja kunitetea ama kunipuliza ili mradi tu mambo yaweze kwenda hivyo. Lakini sasa inaonekana kabisa issue imekaa vibaya sana. Kwa sababu gani? Issue imekaaje vibaya kwenye hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi? Inaonekana kabisa ni kweli, kwa sababu wanasemaga ukweli unauma. Ehe, sasa hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi inaonekana kabisa moja kwa moja ni kweli Harmonize ameweza kuachana na Kajala na pia ameenda kwa Sanchoka, na ndio maana Harmonize aliweza kucomment pale na akamwandikia na akamwambia kabisa, ulichokifanya Maimartha sijakipenda, japo unaona ni kitu sahihi, lakini kwa upande wangu mimi sijapenda kabisa kwa hili jambo ambalo umeweza kunifanyia. Lakini bado Maimartha anamwambia bosi wangu umepoa, bosi wangu nisamehe sana kwa hili jambo ambalo nimelifanya. Muda mwingine nitahakikisha natunza siri ambazo zipo na pia kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu pamoja na zile siri ambazo utaniambia. So kinachoendelea sasa hivi hapa, je, ni true story kwamba Maimartha ameweza kutrendisha kuwa Harmonize pamoja na Kajala wameachana, ama ni vile propaganda zinatengenezwa tu, kuna track mpya ambayo inaachiwa? Lakini kama ni swala la track, mbona haihusiani hata kidogo? Kwa kuwa hapa katikati ameshirikishwa kwenye track nyingi, kashirikishwa kwenye Mario Pombe, kashirikishwa kwa Alikiba Utanionea, au yeye ana jambo lake lingine ambalo ni tofauti kabisa na game ya muziki, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wamechachamaa na wanatoa ngoma back to back. Vipi upande wa Harmonize, anatumia hii kiki kuleta kitu kingine ama vipi? Kwa sababu tunaona Kajala sasa hivi yuko nje ya nchi na hawazi chochote kuhusiana na Harmonize, na alipoulizwa kuhusiana na kwa nini hajaposti goma ambalo Harmonize ameshirikishwa na Alikiba, amesema kwamba wao hawana huo ukaribu kiasi hicho, kwa maana ni bora kukaa kimya usiongee, kwa sababu alivyoamini.
Ni tofauti na anavyoishi kwa sasa hivi. Sasa mimi najiuliza maswali, kuna kitu gani ambacho Harmonize anataka kukitengeneza hapa? Kwa sababu kuna scenario ambayo inaonekana kabisa moja kwa moja imetengenezwa. Kama ile taarifa isingekuwa ya ukweli, basi Harmonize asingeenda kucomment chochote pale, na ameenda kucomment kwenye page ya Maimartha ili mradi watu waje pale wakutane na ile comment, waongeze attention zaidi, waendelee kumfuatilia Harmonize, wafahamu kwamba Harmonize anapitia michakato gani kwa sasa hivi, Harmonize anaishi vipi sasa hivi, ili mradi tu mambo yakija kulipuka huko baadaye, mambo yawe di moto kweli kweli. Sasa guess what, kipi ambacho Harmonize anataka kupublish ama kipi ambacho Harmonize anataka kukifanya kwenye mitandao ya kijamii? Mimi nikwambia endelea kubakia nasi, tutakujuza kila kitu na update nyingi zaidi ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kubakia nasi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Harmonize ana mpango gani hasa kwenye mikakati yake? Anatafuta kiki ili mradi ya trend aweze kutimiza jambo lake, ama kuna issue nyingine ambayo tunasema kwamba issue ni deep, issue ni kubwa zaidi na issue haitaki kujulikana na watu wengine ama vipi? Endelea kufuatilia, subscribe hapo chini ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.